Kutangaza Injili ya matumaini kwa wote. Southern Corridor chini ya mchungaji wetu mpenzi, tuinue bendera Injili yako isonge mbele. Tunainuka kusini kwa nguvu ya neno lako, kutangaza Injili ya matumaini kwa wote. Southern Corridor chini ya mchungaji wetu mpenzi, tuinue bendera Injili yako isonge mbele. Tunasifu hakika umetenda kusini leo, tunasonga mbele, twang'aa kwa nuru ya wokovu wako. E Bwana, tuongoze daima, tumalize kazi. Tunasifu hakika umetenda kusini leo, tunasonga mbele, twang'aa kwa nuru ya wokovu wako. E Bwana, tuongoze daima, tumalize kazi.
Alafu kumwomba hata nyima hapa sasa.
Eh?
Hata ni nyima huyu Gaston
Na kumwomba
chaji pale sikia bwana
mtajuana nyi wenyewe.
Tunasifu hakika umetenda kusini leo, tunasonga mbele, twang'aa kwa nuru ya wokovu wako. E Bwana, tuongoze daima, tumalize kazi. Tunasifu hakika umetenda kusini leo, tunasonga mbele leo, kweli daima tumalize kazi.
Wapewe tu. Kwa kweli mmechangamka mno mno tu, mpaka tunashangaa. Kumbe ndio maana Gideon aliambiwa punguza, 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 punguza mpaka wakabaki 300, lakini waliokuwa hodari kweli kweli. Na wakati mwingine kumbe kuwa wachache ni baraka. Ninafurahia kauli mbiu yenu, pamoja na Yesu, pamoja na Yesu. Moja ya kosa na nadhani ni dhambi ni kudhani kwamba eneo fulani, labda eneo la Southern Corridor, ni mahali pagumu, haiwezekani kufanya uinjilisti, haiwezekani kuongeza washiriki. Hiyo roho hiyo ni ya shetani na ishindwe kwa jina la Yesu. Lazima roho zetu na imani zetu ziwe kwamba inawezekana. Tutakapofika mahali pa kuanza kudhani haiwezekani, maana ni pagumu, Waislamu ni wengi, la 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 la, maneno mengi, tumeamua kuamini kwamba Roho Mtakatifu kuna sehemu huwa anashindwa. Narudia, tutakapofika hatua ya kudhani Southern Corridor ni pagumu kwa sababu ya mazingira, watu walioko, sijui Waislamu tu, Lindi karibu yote Waislamu, sijui Mtwara, bla bla bla, basi tumemruhusu shetani kutufanya kuamini kwamba Kuna mahali Roho Mtakatifu hawezi, na hiyo tulishaikataa, hiyo tumeikataa kwa jina la Yesu. Nilikuwa nawaeleza wenzangu kabla hatujaja hapa jinsi ambavyo, na Roho ananisukuma niwape ushuhuda huu, jinsi ambavyo nataka uone sehemu ngumu. Hapa sio pagumu. Injili iliingia kwa mpango. Umesikia nimesemaje? Kwa mpango wa Mungu peke yake, sio mpango wa mwanadamu. Na kwa Southern Corridor miaka ya 60 na marehemu mchungaji na daktari John Kisaka, naeleza simulizi, maelezo aliyonieleza mwenyewe, sio ya kuambiwa na mtu. Anasema alikuwa juu kwenye milima ya Upare, milima ya Chome, jioni akaona vumbi linatembea, kitu kikamwambia, ni nani kama sio Roho Mtakatifu? Kama ni lile ni vumbi linalotembea ni mifugo. Anaangalia bondeni kule mbali kuliko Makanya, maana yuko juu ya milima. Lazima ni mifugo inarudi nyumbani jioni, na ina maana kuna watu huko. Hajakaa sawa. Roho yule wa Mungu anamwambia wale wao injili itawafikiaje? Kadri alivyopinga ndivyo ambavyo yule roho hakunyamaza. Usicheze na Mungu. Siku fulani akajikuta anaondoka na begi, anashuka Makanya. Naongea kwa faida wale wanaojua ramani za huko. Hajui anaenda wapi. Nafuu Yona alijua, anaambiwa aende Ninawi, alijua. Huyu hajui anaenda wapi. Anasema kule nilikoona vumbi. Anapanda kwenye Land Rover pickup, imekuja mnadani, mnada wa Makanya. Huku anaenda, natoa ushuhuda huu ili watie moyo. Kwenye gari anawauliza wazee wa Kimasai, kwa chifu ni wapi? Hawamjui naye hawajui, kwa sababu Mungu alitangulia. Nilimwambia Pastor Mtenzi, Mungu atatangulia. Wakafika mahali wakamwambia, fuata, shuka hapa, shuka pale, shuka pale, fuata kanji yako utafika kwa chifu. Anafika kwa chifu, ni jioni, kwa hivyo ameshaanza kufunga zizi lao mifugo isitoke, lakini anaita hodi hodi hodi. Baadaye mama anatoka, mama wa Kimasai miaka ya 60 na Mwerinde, apokee mgeni bila ruhusa ya wazee. Wenyewe huo ni muujiza. Ninyi hamwajui Wamasai. Anamfungulia, anamwambia ingia. Mgeni stranger anamwambia mzee ameenda kula chakula cha wazee, nahitaji kuambiwa ni pombe, lakini tulia hapa, akija usiku tutakuita. Usiku wa manane yule mzee anakuja, anaambiwa kuna mgeni, anasema mleteni. Anakuja mzee Kisaka, yule chief anamwambia mgeni, mimi nimeshapata akili nyingine, hatutaelewana. Kumbe hata walevi bado wana hekima. Nenda kapumzike, tutaongea asubuhi. Asubuhi kuna kucha, anamuita, analetwa kwake, anamwambia sisi tumeleta injili. Wamasai kwa bahati nzuri hawaamini juu ya mizimu. Wao imani yao ni kwamba mtu akifa imeisha. Hakuna mambo ya babu, sijui mpe chakula, sijui matapiko, hawana. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kupeleka injili kwao, usianze kusema wafu hawajui neno lolote, wafu hawajui. Atakwambia kwani kuna wajinga duniani wanaoamini wafu wanajua chochote? Hiyo huhitaji kufundisha. Wanachohitaji ni tumaini baada ya kufa, ndio hawajui. Kwa mzee Kisaka akawaambia, kuna wakati Mungu alimtuma morani wake. Lazima ongee na watu, baadaye nitazungumza wakati wa ubiri, katika muktadha wao, utamaduni wao. Alimtuma kijana wake, mpiganaji, warrior, morani wake, ili Aje atufie. Na ikawa baada ya kifo chake msalabani, mstari nawaeleza namna ya kufanya uinjilisti. Baada ya kifo chake kila anayemwamini hata akifa atakuja aishi tena, atamfufua awe hai tena. Yule chifu akakaa vizuri, anasema hebu rudia. Yaani mtu amekufa anaweza akaja akawa hai tena? Mzee Kisaka anasema ndivyo ilivyo. Chifu akasema maeneo mapya. Masasi mnadhani maeneo mapya, ndio maana nawaeleza maana ya maeneo mapya. Chifu akasema hizo habari ni nzuri mno. Kumbuka hajawahi kusikia juu ya Ukristo. Sio habari kwamba hajasikia habari za Wasabato, hajawahi kusikia juu ya Ukristo. Nina maswali mawili. Mlikuwa wapi miaka yote hii hamkuja? Mkiwa na habari nzuri hivyo, mlikuwa wapi miaka yote hiyo? Kuna mtu fulani Masasi atatuuliza, mlikuwa wapi miaka yote hiyo? Anasema kabla sijajibu, akabandika la pili. Na hawa Wamasai waliokufa kabla hawajapata hizi habari njema namna hii itakuwaje? Marehemu Mzee Kisaka anasema nilijibu kwa kutoa machozi, uchungu kwamba hivi kweli majibu yake ni nini? Leo tuna elfu kadhaa chache basi ukipenda, lakini elfu za Waadventista wa Sabato wa Masai. Wengine wako huko Longido, wengi sana wako ili bonde la Handeni Handeni huko ndani ndani, na hata Morogoro huko wapo, lakini kwa sababu ya mtu aliyekubali kujitoa kwenda maeneo mapya. Ndio maana mimi Pastor Mtenzi ninatiwa moyo sana. Yaani mimi kwa imani, na utaniondoa, ninaona Southern Corridor ikiwa na maelfu mengi ya waumini wengi. Vitu hivi hutakiwi kuona, unatakiwa uone kwa macho ya ndani ya kiroho, maana ndipo yanatokea. Mruhusu Roho Mtakatifu afanye. Kwa hivyo ninaona tayari maelfu ya watu ambao wameitwa ni wa field ya Southern Corridor. Sasa hivi mko kama 7,000 tu, watakuwa maelfu. Siku moja watakuwa 37,000. Siku moja ukifanya mchezo, Yesu akichelewa 77. Wataongezeka, maana kazi sio ya kwako. Mchungaji mmoja alikuwa anaeleza jinsi ambavyo alikuwa anachunga kutoka Tanga, Kilimanjaro, Moshi mpaka Karatu, Arusha, Karatu. Hata hujanielewa. Tanga, Moshi, Arusha mpaka Karatu, mtaa mmoja. Mchungaji Jacob Mgeni alipoambiwa leo injili kote huko ipo na mitaa ni mingi, alilia machozi. Alilia machozi. Kwa hiyo huwa tunaona kama haiwezekani, lakini kwa Mungu hamna ambalo haliwezekani. Pamoja na Yesu. Moja linalonitia moyo sana, nitajitahidi kuongea mengi ili saa ya kuhubiri nisimame tuna kuhubiri. Moja linalonitia moyo sana, kwanza mlivyojitokeza inaonyesha tayari mko tayari kupokea field yenu. Amina, mko tayari, maana mngeweza msije. Lakini la pili, hawa wainjilisti hawa, mimi nawaheshimu sana hawa. Hebu wasimame tena jamani, wapeni amina. Yaani nikiwaona hawa namuona kila mmoja akileta waumini 300 kwa kiwango cha chini. Hawa hakuna mahali hawapiti, ni kama wameelewa, wamepagawa roho ya kumtumikia Mungu. Hawa Pastor Mtenzi na mwenzako Ndunguru, hawa watabadilisha Southern Corridor watafanya makubwa, maana wao hawana maneno mengi, hawana muda kama si wengine kusema katika Kiebrania, katika Kigiriki. Lakini tuliwahi kufanya hili tunalofanya kwenu, tulifanya NGDF, Nyanza Gold Belt Field, tulifanya TRBF, Tanzania Rift Valley Field, na tukagundua kwamba watu wakipewa field yao, field majaribio, ndio hilo neno trial sasa, field majaribio huwa inawapa kujitahidi zaidi. Amina. Tunashughulikia kukamilisha kuwa na kamati itakayohusika na ugawaji wa mali kwa ajili ya ETC, ECTF ya zamani kwa kifupi, ili wawagawie wenzao wa ECTF na wao wabaki na sehemu hiyo. Hiyo kamati itahusika kuona SEC wanawagawiaje sehemu ya mali ili muweze kuendesha mambo yenu. Sijui Southern Highland wataingizaje, lakini wana hekima ya kutosha. Lakini ni lazima tuanze kuona mna akaunti yenu, mna wachungaji wenu, mna wainjilisti wenu, mna washiriki wenu, mna maofisa wenu, mna mwenyekiti wenu, ili baada ya muda mfupi, nasema baada ya muda mfupi.
Tia shime viongozi, tia shime, tia shime, tufanye kazi ya Bwana.
Pamoja tuinue bendera yake, jeshi la Bwana tusonge mbele.
Tia shime viongozi, tia shime, tia shime, tufanye kazi ya